Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kambi la Lalago 2020, Mungu kwanza. Napenda kuwakaribisha watazamaji wetu katika kipindi hiki cha ibada kuu. Hivyo basi napenda kuwakaribisha wote kwa pamoja tuweze kubarikiwa katika kipindi hiki. Hivyo nitaenda moja kwa moja kuwaletea utaratibu wa ibada yetu kwa siku ya leo. Tutafunguliwa kipindi hiki tukiongozwa na Praise Team kwa wimbo wetu wa mkutano, wimbo namba 175 Kiswahili, na baada ya hapo basi atakuja kutusomea fungu, lakini kisha baada ya fungu tutasikia ombi. Lakini baada ya ombi nitawaalika kwaya yetu rasmi ya Kaskazini kutoka Mwandoya. Hivyo basi napenda kuwakaribisha nyote kwa pamoja. Praise Team watatuongoza wimbo namba 178. Kwa hiyo Praise Team popote mlipo naomba muweze kusogea karibu. Lakini baada ya fungu na ombi, baada ya kwaya ya Kaskazini kutoka Mwandoya, tutasikia hubiri kutoka kwa Pastor Majenga ambaye ni mnenaji wetu mkuu. Na hubiri hilo ni hubiri letu ni utukufu hadi utukufu. Napenda kuwakaribisha sote tuweze kusikia utukufu hadi utukufu kutoka kwa Pastor Samuel Majenga. Ni nini ndani yake kilichoandaliwa? Sote kwa pamoja tuweze kusimama kwa furaha, lakini tukishirikiana na watazamaji wetu huko mliko, muweze kuungana nasi katika matangazo au katika ibada ya siku ya leo. Sote kwa pamoja nawakaribisha katika wimbo namba 178. Karibuni kwa ibada ya
Letea somo la maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 fungu la 17 na lile la 18. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Bwana bariki maandiko katika jina lake Yesu, amen.
Na waalike wote tufumbe macho kama tulivyo tupate kumshukuru Mungu wetu. Baba uliye mwema, mtakatifu, muumbaji wetu, tunajihuzunisha mbele zako asubuhi ya leo, tukihitaji kuponywa na wewe, tukihitaji kubarikiwa na wewe, tukihitaji kusamehewa dhambi zetu na wewe Yesu uliye Mwokozi wa maisha yetu. Mtumishi wako atakaposimama, simama pamoja naye. Waimbaji wanapoimba, imba pamoja nao. Jina lako lipate kuinuliwa katika uwanja huu na katika kambi la Lalago. Yesu ujidhihirishe, uonekane kwamba wewe ndiye mnenaji mkuu katika ibada hii. Zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu apate kuwa kiongozi wetu, apate kuwa mtawala, na mambo yote yafanyike chini ya utukufu wako, ili jina lako lipate kuinuliwa Yesu. Kwa maana wewe ulitupenda ukafa kwa ajili ya makosa yetu. Twaomba kila mmoja awe na amani asubuhi ya leo katika uwanja huu. Wote mapepo machafu yaondoke, ili malaika wako wapate kutamalaki katika uwanja huu. Tunaamini utafanya hivyo kwa kuwa wewe ni mwema na mzuri mno, utatimiza sawasawa hivyo, tukiomba na kuamini katika jina lako la thamani uliye Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Tusikilize somo la sadaka katika Zaburi ya 116 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea? Bwana atubariki tunapomrudishia Bwana kwa kile alichotutendea katika maisha yetu. Bwana atubariki.
Basi tutulie tusikilize ombi. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu, Baba uishie mahali pa asili juu mbinguni, jina lako litukuzwe masaa haya na wakati huu. Wana wako na binti zako wanapokwenda kuleta malimbuko yao kwa kipindi hiki, kila mmoja akatoe kadiri alivyobarikiwa, na kila mkono utakaonyoshwa kwa ajili ya kutolea umbariki kadiri ya kila mmoja atoavyo. Twaomba utukufu, twaomba amani, twaomba ibada hii ikawe njema, hatimaye watu wako wakaondoke wamebarikiwa. Twaomba na kushukuru kwa sababu utazidi kuwa pamoja nasi kwa masaa haya, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Tutafuteni uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba tu. Tumtafuteni Roho wa Mungu Mahusiano kati yetu sisi na Mungu wetu.
Upatapo shida, omba.
Omba kwa jina la Yesu.
Upatapo tabu, omba.
Omba kwa jina la Yesu.
Upatapo shida, omba.
Omba kwa jina la Yesu.
Upatapo tabu, omba.
Omba kwa jina la Yesu. Mungu wetu, yeye ni mwaminifu, atatusikia haja zetu. Mungu wetu, yeye ni mwaminifu, atatusikia haja zetu.
Napenda kuwakaribisha wageni wetu wote, wenyeji wa makambi haya, makanisa wanaofanya ukanda huu wa Lalago, ambao hasa wao ndo wenyeji waliotukaribisha, pamoja na wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tumeona watu kutoka Maswa, tumeona watu kutoka kule Meatu, tumeona watu kutoka sehemu mbalimbali. Punga mkono kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna pekee sana tunapenda kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni aliyetujalia nafasi hii nzuri sana ya kuwa pamoja katika mikutano hii. Tangu mwanzo tulipoanza na leo tunaelekea katika mwisho wake, jina la Bwana wetu liweze kutukuzwa. Na sasa kwa heshima naomba tuweze kuomba kwa Mungu wetu wa mbinguni. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu uliye mkuu na mtukufu, mwenye uwezo, uliyejaa mamlaka na neema, tunapenda kukushukuru Bwana. Tangu mwanzo wa mikutano hii watu wako walisafiri, watu wako waliweka mahema, na leo tunaelekea katika siku zetu za mwisho. Tunaomba Bwana wa mbinguni utukaribie tunapofikia mwisho wa mikutano hii. Neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi tangu mwanzo itaendelea kuwa pamoja na watu wako hata baada ya mikutano hii. Neno lako tulilojifunza liendelee kububujika ndani yetu kama chemichemi za maji. Roho wako Mtakatifu akiendelea kutukumbusha siku kwa siku na kuyaweka maisha yetu tayari kwa ufalme wako. Sasa Bwana, karibu tena katika ibada mchana huu. Njoo unene nasi, nasi watumishi wako tutasikia. Tunaomba Bwana wa mbinguni kwa namna pekee sana tukiliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye katika awamu yake ya miaka 5 amefanya mambo mengi. Bwana wa mbinguni, tunaomba umlinde yeye na familia yake, wasaidie, watunze pamoja na serikali ambayo amekuwa akiongoza. Wasaidie kukucha wewe Mungu wa mbinguni, kukuheshimu na kukutukuza. Waendelee kuilinda hii amani iliyopo, waendelee kudumisha umoja katika taifa hili, ili Watanzania wengi pia neno lako liwafikie, nao wapate neema hii ya kupata uzima milele. Tunaliombea taifa letu ambalo katika hizi siku chache tumeona michakato ya vyama mbalimbali wakiteua wagombea wao. Bwana wa mbinguni, tupatie wagombea ambao watakaposimama kama viongozi wa taifa letu wataleta umoja katika taifa hili, wataleta nguvu ambayo italisaidia taifa hili kusonga mbele. Tunaombea vyama vyote vikiwa katika michakato ya kutafuta wabunge, bunge wa namna mbalimbali. Bwana wa mbinguni, tupatie wabunge watakaoleta maendeleo katika majimbo yao, watakaowasaidia Watanzania kusimama kwa zamu zao. Ninaomba Bwana ulibariki taifa hili, uwabariki Watanzania. Na baadaye mwezi wa 10 tutakwenda katika uchaguzi. Baada ya heka heka za kila chama kuonyesha sera yake, Bwana, tupatie uchaguzi uliotulia, ulinzi utokao kwako Bwana wa mbinguni usimame na watu wako, Vibariki vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vitakuwa na kazi kubwa kuona ya kwamba Watanzania tunabaki katika hali ya utulivu. Bwana wa mbinguni uliye mlinzi mkuu, simama na watumishi wako. Sasa njoo pamoja nasi katika ibada hii, katika jina tukufu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amena. Utukufu hadi utukufu ndio somo letu la mchana wa leo. Utukufu hadi utukufu. Msomaji wetu wa maandiko matakatifu ametusomea katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 33. Kutoka sura ya 33, hapa ndipo tunaanza mwanzo wa somo hili ambalo utaona msingi wake nilioujenga katika somo hili. Nawakaribisha sana. Kutoka sura ya 33 fungu la 17 na lile fungu la 18. Hebu msomaji tena utukumbushe.
Na maandiko matakatifu yanasema, Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Neno la Mungu linaanza. Mungu anamwambia Musa, nitafanya na neno hili uliloniambia, kwa sababu umepata neema machoni pangu, nami ninakujua jina lako. Hili ni moja ya mambo ya ajabu sana katika Biblia ambayo hayajawahi kutokea kwa wanadamu katika zama nyingi au hata katika zama zetu. Mtu kuomba kuona utukufu wa Mungu. Neno hili utukufu nilipokuwa nalitafuta katika tafasiri mbalimbali, utukufu maana yake ni enye heshima, enye kutukuka. Kwa Kiswahili kingine wanasema adhama, mwenye adhama, mwenye heshima, utukufu. Musa anasema, naomba wewe uliye mwadhama, nione adhama yako, nione utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu cha kawaida binadamu kutaka kuona utukufu wa Mungu. Hebu ngoja nikukumbushe kidogo. Hivi huyu Musa hasa ni nani? Katika kitabu cha Hesabu, Biblia inajaribu kutukumbusha kwamba huyu Musa ni nani. Katika Hesabu 26 fungu la 59 au 59. Kitabu cha Hesabu sura ya 26 fungu la 59, msomaji, panasemaje?
Na maandiko matakatifu yanasema, na jina lake mke wa Amramu aliitwa Yokebedi, binti wa Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huko Yokebedi akamzalia Amramu Haruni na Musa na Miriamu umbu lao.
Musa alizaliwa katika familia ya mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Amram. Mke wake aliitwa Yokobet ama Jokobet, wengine wanapenda. Hawa walitoka katika kabila ya Lawi, katika yale makabila 12 ya Yakobo. Wazee hawa wawili wakapata neema ya kupata watoto watatu. Wa kwanza anataja Haruni, wa pili aliitwa Miriam, na watatu wa mwisho aliitwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa mtoto wa mwisho katikati ya familia ya watoto watatu. Ngoja nikupe kidogo ambacho ni muhimu sana kukifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Miriam dada yao Haruni na Musa aliishi miaka 132. Umri wa maisha yake ulikuwa miaka 132 aliolewa na mtu mmoja anaitwa Huri. Akajaliwa kupata mtoto mmoja anaitwa Uri. Mume wake aliitwa Huri, mtoto wake aliitwa Uri. Uri akamzaa Bezaleli, architecture wa lile jengo la hekalu. Miriam anatajwa na Biblia ya kwamba ndiye nabii wa kwanza mwanamke kutajwa katika Biblia. Mke wa Adam hatajwi kama nabii, wala mke wa mzee huyu mzee Abraham hatajwi Sara kama nabii mwanamke, lakini Miriam Biblia inasema anatajwa kama nabii mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Miriam ndiyo mtu pekee ambaye aliwahi kuongoza kwaya ambayo haikufanya mazoezi. Hawakujua kupiga magita wala vyombo vya muziki wala kujifunza wimbo kwamba tutaimba he au ha. Waliimba bila mafunzo, na ndio wimbo pekee bora katika nyimbo zote katika Biblia. Na wimbo huu katika Ufunuo 15 fungu la 3, ulipomaliza kuimbwa ukafungwa na Mungu, utaimbwa tena mimi na wewe tukiwepo. Ndio wimbo wa namna ya kipekee mno uliowahi kuimbwa. Harun aliishi miaka 123. Yeye ndiyo kuhani mkuu wa kwanza katika uzao wa makuhani. Musa aliishi miaka 120. Maana yake ni kwamba Miriam ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, na wakati Musa anazaliwa, ukichukua 132 ukatoa 120, Musa alipokuwa anazaliwa, Miriam alikuwa na miaka 12. Musa alizaliwa katika kipindi ambacho shetani alikuwa ameingia kwenye kichwa cha mfalme wa Misri aliyeitwa Farao. Farao alipowaona wana wa Israeli wanazaana vizuri, watoto wenye afya, watu wanaishi wanafata kanuni za afya, hawanywi pombe, hawavuti sigara, hawafanyi uzinifu, wana afya bora. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo haya tunayofundishwa na Biblia, wakati mwingine ukiyafata hayakufanyi tu uende mbinguni, lakini nakufanya uishi vizuri duniani. Ukitaka kujidhulumu uhai wako mwenyewe, kumbe ungeishi muda mrefu, fanya mambo yanayoudhuru mwili wako mwenyewe. Farao alipowatazama watu wanafanya kazi kwa bidii, watu wanafanya biashara kwa bidii, utajiri ukaonekana wa Misri unaelemea wanakoishi Waisraeli. Farao akasema, hawa watu tusipowaangalia vizuri, siku moja wakiungana mataifa adui wanaweza wakatuletea shida sana, hebu tuwatese. Yakaanzishwa mateso, mateso ya ajabu sana. Siku zile sijui kama kulikuwa na hospitali, lakini inaonekana akina mama walikuwa wanakwenda kujifungulia mahali fulani. Wale waliokuwa wanasimamia nurses wa wakati ule wakaambiwa, hawa Waisraeli wanapokuja kujifungua, ua wale watoto wa kiume. Unaua wa kiume, wabaki wa kike. Mwisho taifa lote litabaki na wanawake, na wanawake hitaji lao ni kuolewa. Watakapokosa wanaume waoa, tutawaoa sisi wa Misri. Tukiwaoa wa Misri tutaua mbegu yao. Very simple. Agenda ya shetani. Wazalishaji wakaleta taarifa, wakamwambia mfalme, hawa wanawake ni watu wa ajabu, tunapokwenda kuwasaidia wazae tunawakuta wamejifungua, tumeshindwa. Mfalme akabadilisha, akasema sasa Kila mtoto mwanaume wa Kiisraeli atakayezaliwa kwa hawa watu wanaoitwa Waebrania, akizaliwa mtoto wa kiume, tupa kwenye mto. Mungu wetu chura apate chakula. Binadamu wakageuzwa kuwa chakula cha wanyama wanaoishi baharini. Mimi nilishangaa sana, nilikuwa nautafuta huu mto Naili. Mto Naili, kumbe chanzo cha mto Naili ni mto Simiyu. Chanzo cha mto Naili ni mto Mara. Chanzo cha mto Naili ni mto Kagera. Mito hii mitatu iliyoko nchi ya Tanzania inakusanya maji na kupeleka ziwa Victoria. Mahali inapokutana, ukipanda meli ikifika mahali pale, wanaonekana manahodha wanaongeza gia, wanaongeza mafuta, maana mito hii mikubwa inakutana, inafanya mto mmoja, inamwaga maji kule Uganda, ndipo inatengenezwa mto Naili. Wamisri wakawa na kiburi, kumbe maji yanatoka Tanzania. Kiburi cha watu kuwaua Waebrania. Musa akazaliwa kipindi watoto wa kiume wanatupwa kwenye mto, wanakuwa chakula cha mamba. Mungu atusaidie. Kuna watoto wamezaliwa katika kipindi kigumu duniani, maana mtoto hawezi kujitetea. Zamani huko wazazi wetu walikuwa wanazaa, akizaa mtoto kilema anakabwa shingo. Wamekufa wengi. Mimi niliwahi kuona Wasukuma wachache hivi walikuwa bado kwenye ujinga, hawajapata elimu. Tunashukuru sana kupata elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alijifungua watoto mapacha, eti hiyo ni nuksi, ni kuleta mkosi kwenye jamii. Wakatakiwa watoto wale kuuawa. Mungu ameokoa watu, na Mungu anapookoa watu ni kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa Musa. Amram na mke wake Yokebed wakamficha. Lakini utamfichaje mtoto mchanga? Maana huwezi kumwambia nyamaza, wala huwezi kufunika mdomo. Na mtoto mchanga yeye anapiga tu kelele, wakati mwingine analia kunyosha viungo vyake, kupanua mapafu, figo zifanye kazi, maini afanye kazi, analia ananyosha miguu, misuli ifunguke. Ni mpango wa Mungu kumsaidia mtoto apate makuzi. Utamficha mpaka saa ngapi? Wazee wakashindwa, wakakaa kikao, wakasema tunafanyaje? Wakasema huyu mtoto tumweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wakapiga magoti, na Haruni akiwepo na Miriam akiwepo. Wakasema Mungu, huyu mtoto kama una makusudi naye, sisi tunakukabidhi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wetu kama binadamu umefika wapi? Umefika mwisho. Tunamuweka mikononi mwako Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Bwana wetu mkuu wa mbinguni, amina. Wakatengeneza kamtumbwi kakikapu hivi, kakasukwa kwa matete. Mtu mmoja aliniambia alikwenda kutembea kule Misri, eti wao wanadhani yale matete tunayosukia nyungo huku, wanadhani yako Misri tu, kumbe yako Simiyu hapo. Tengenezwa kikapu, pakwa lami, maji yasiingie. Mtoto akalazwa mle. Wazee wakaondoka usiku saa 2 giza, wamebeba katoto kamelala, kakaenda kuwekwa kwenye mto. Wakasema Mungu akulinde, akubariki, Mungu wako atakuokoa. Kikapu kikaanza kwenda. Kitu cha ajabu sana, huyu binti anaitwa Miriam hakurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa kando ya mto, anakafata kale ka kikapu, kanachukuliwa maji usiku kucha. Huyu mama alikuwa na upendo kiasi gani kwa kaka yake? Leo familia zimefarakana, watu hawana upendo, mtu na dada yake hawaelewani. Dada anatafuta kumloga kaka yake, amepata sana mpunga mwaka huu, eti sijui itakuwaje. Huo wivu utakusaidia nini?
Kumbe huko nako kwenye ikulu ya Misri kuna matatizo. Farao wa kipindi kile amezaa binti peke yake, mungapi? Na huyu binti anatakiwa ndio kuwa mlisi wa kiti cha ufalme, hazai. Wamekwenda kila mganga, kila mungu, ana chale mgongo wote na makalio yote na miguu yote mpaka shingoni amepigwa chale. Unajua hakuna kitu kinachotesa kama kwenda kwa waganga. Unachezewa mwili wako mbele ya kajitu akajui ai wala iyo. Inua makalio, unapigwa chale. Kaa tumbo mbele hivi, unapigwa chale. Na unatafuta uwaziri. Una akili? Mama huyu mwisho binti mfalme Farao akaambiwa katika mto Naili, Mungu chula aliyeko kwenye mto atakupa mtoto. Mama akawa na jihimu saa 11 alfajiri anakwenda kuoga maji, eti maji ya baraka. Kuna maji ya baraka? Watu wanadanganywa. Unaweza ukaambiwa maji ya baraka, kumbe mikojo ya punda. Na huna akili za kuelewa. Maji gani ya baraka? Maji ni maji tu. Hakuna cha maji ya baraka. Anajihimu asubuhi kuoga. Katoto kale kamenyonyeshwa na mama saa 2 usiku, sasa kametembea kwenye kikapu, ni saa 11, maziwa yamekwisha, kanalia kwenye kikapu. Yule binti mfalme alipokuwa ameingia kwenye maji, anasikia Mungu amejibu maombi. Mama akaanza kuangaza, anatafuta, akamwambia wafanyakazi piteni huku, ingieni upande huu. Wakaleta kakikapu, ndani kuna katoto ka kiume kamechoka usiku kucha, hakajanyonya, kanalia, kazuri kwa sura. Bwana Yesu asifiwe. Binti mfalme akatoka amebeba kikapu. Alipofika ukingoni mwa mto, Miriam akafika. Huyu mtoto hakulala. Mara moja akamwambia, shikamo mama, kwa heshima. Marahaba, hujambo mtoto mdogo? Sijambo mama yangu. Je, nikutafutie mama atakaye kunyonyeshea mwanao? Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mama umejifungua halafu unanyonyesha kwa gharama za ikulu, unalipwa mshahara. Uone Mungu anavyopindua mambo. Mungu anaweza kupindua mambo kutoka jangwa yakawa maji, kutoka miba ikawa furaha. Mungu akageuza utumwa. Familia ya mzee Amram ikaanza kulipwa mshahara kwa kunyonyesha mtoto wao wenyewe. Mimi hata Tanzania naona kama imefanya, maana watoto wote tangu kuzaliwa au huenda tangu kubeba mimba, mama unaenda kliniki bure, mnalipwa hela. Kama unalipa hela mnaliwa tu rushwa na vidaktari hivi visivyokuwa na misingi. Watoto wote mpaka miaka 5 serikali ya Tanzania inagharamika. Nimesema uongo? Na ukijifungua unapewa neti. Akina mama wajinga wasio na akili, neti anapewa hospitali, mtoto alale kwenye neti asipate mbu, anaenda kufugia watoto wa kuku. Eti watoto wa kuku wanakuwa bora kuliko mtoto wa kuzaa yeye mwenyewe. Mimi niliona mama mmoja kazaa, ana matiti makubwa hivi, anakamua matiti kwenye jiwe hivi limechongwa, anakamua eti maziwa haya ni mkosi, anayakamua halafu anakunywa mbwa. Wakati maziwa hayo ya kwanza ya mtoto ndio ya maana katika makuzi ya mtoto. Maziwa ya njano, we unaona ya njano ndio inirishe vinavyomkuza mtoto. Unakamulia mbwa. Poleni sana msiojua, kusoma nako kunasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata makambi au umepata faida, utakamulia mbwa tena? Hunga mkono mlionielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Musa akakua miaka michache, akalelewa na familia mzee Amram. Alipokamilisha umri wa kuachishwa maziwa, sasa anaweza kula chakula, anatosha. Malikia binti Farao akaja akasema, sasa mama, unipe mwanangu. Musa ndio mtu pekee duniani amewahi kuwa na uraia mara mbili, nchi mbili tofauti. Yeye ni Mwebrania lakini tena ni raia wa Misri. Akachukuliwa akapelekwa kwenye ikulu ya Misri. Ukisoma kitabu cha Matendo 7 fungu la 22, akafundishwa elimu yote ya Kimisri. Bwana Yesu asifiwe. Elimu yote, usiipuuzie elimu. Eti mnasoma nini? Si uolewe tu. Ndio watoto wote hapa wanapigwa mimba, anaolewa na kinyozi. Kinyozi mwenyewe amenyoa kiduku. Mzee ukiugua unatakiwa kwenda Bugando. Kinyozi ana kiduku, atakupa hela. Mizigo tupu. Watu hatuna akili. Somesha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama Samia Suluhu kila siku anaeleza wanawake tukiendelezwa tunalipa. Tanzania ni mfano. Hivi yule mama Samia Suluhu hata kama mume wake kweli amemkosea siku hiyo akupika vizuri, labda chakula watumishi wa kupika vizuri, anaweza kumpa kofi yule Mama Samia Suluhu? Akaja kusimama mbele ya halaiki ana kofi. Tutaelewa Watanzania, tutaandamana wote. Somesheni watoto wa kike. Watoto wa kike wana huruma kwa wazazi wao kuliko wanaume. Mwanaume akishaoa ameenda zake. Yule utakuwa unapiga simu, naumwa na malaria, nenda pale dispensary. Mimi siwezi kucheza mchezo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasoma elimu, falsafa ya Kimisri, lugha ya Kimisri, masomo ya kijeshi, akahitimu katika ufaulu wa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Musa akawa mtu hodari, hodari kwa maneno, hodari kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Physically fit. Watu wanaambiwa hapa kwenda JKT tu na umwaka kifua. Kifua si kinatimiwa tu hospitali ya wilaya hapa. Kifua nao ni tatizo. Nendeni JKT mkajifunze, muwe fit, physically fit. Bwana Yesu asifiwe. Afya. Mtu gani goigoi unaenda kulima heka moja mwaka mzima, utatajirika lini? Mahindi yenyewe ya kutupa hapa hapa, mahindi ukihesabu yako 20. Sehemu kubwa majani. Ukitaka kujua ya kwamba Musa alikuwa physically fit, Biblia inasema alipokuwa na miaka 40 akatoka kuwaona ndugu zake, maana yeye amepandikizwa na mama yake, siyo Misri, yeye ni Mwebrania. Siku ametoka namna hii, anakuta askari wa Kimisri anamchezeshea viboko Mwisraeli mmoja ambaye hakutimiza matofali yanayotakiwa kufyatuliwa. Nakwambia mzee wa Kiebrania anachezea mkongoto. Musa akasogea akasema, kuna nini hapa? Akasema mvivu sana huyu. Wenzake wote wamaliza idadi ya matofali. Wenda alikuwa ni ndugu yake Musa, hatuwezi kujua. Akasema kwa hiyo tumeambiwa hawa ni kuwachapa sana. Kaambia hebu sogea hapa tuone unapochapa watu. Na askari naye sana anamjua Musa ni kamanda wao. Kusogea Musa akashika shingo tu. Alikunya na kukojoa na kufariki. Hakuna silaha iliyotumika, ni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nakwambia eti tutaandamana, unawajua watu wamesoma mambo gani? Mnatafuta kuwa na ngeo. Yule askari akafa akazikwa. Akiwa na miaka 40, Biblia katika Ibrania 11 fungu la 24 linasema akakataa kuitwa kuwa binti wa mwana wa Farao. Haleluya. Unajua unapofikia umri wa kukomaa, chagua mambo ya msingi katika maisha yako.
Musa akachagua, mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Akaukana uraia wa Misri. Asubuhi kulipopambazuka, Waisraeli wamefika ng'ambo, wakageuka kuangalia baharini, ni mizoga ya maiti ya askari, mizoga ya farasi, vyombo vya kijeshi vinaelea. Ndipo Miriam akaanzisha wimbo bila kufundisha watu, na watu wote wakaimba. Bwana Yesu asifiwe. Tena mwandishi mmoja ameenda mbali, anasema walipoanza wimbo wakastukia anga lote lote limejiki ambao haukupigwa na watu. Mziki, Mungu akaungana nao. Unajua hata kwaya yako unaweza ukaimba peke yako, Mungu hayupo. Ndio hizo kwaya zinazoshindana. Lakini Mungu akitukuzwa anajiunga na kwaya, maana yeye mwenyewe ni mwimbaji. Malaika wa mbinguni wakitukuza, ukiona unamtukuza Mungu, wanajiunga na kwaya. Utasikia mvumo wa ajabu. Musa akamtukuza Mungu kwa miaka 40, akatembea jangwani na hawa Waisraeli wenye kiburi, wenye maanguko, wenye manunguniko. Ikafika mahali Musa akakoseshwa na hawa watu. Mungu akamwambia Musa, hutaingia katika ile nchi. Kunitukuza mimi, umeshindwa kunitukuza. Musa akalia akasema, Bwana, na mimi ni mtu, nimejikwaa Baba, hurumie niingie hii nchi ulioniapia, nchi uliowaapia, nihurumie Mungu, nimekutumikia kwa uchungu. Mungu akasikia uchungu, akamwambia Musa, usiseme tena na mimi neno hili zaidi. Hutaingia basi hutaingia, ila usiendelee kuongea jambo hili. Musa akanyamaza. Siku moja Mungu tena aliposhuka kumwambia Mungu, kuingia siingii, lakini naomba sasa tu unionyeshe utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unionyeshe kitu gani? Mungu akamwambia, hili jambo hakuna mtu nitakayemfanyia, maana mwanadamu hawezi kuona utukufu wangu akaishi, lakini wewe Musa nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, njoo juu ya mlima, panda kwenye mwamba huu, simama hapo kwenye mwamba juu yake, na mimi nitapita, utaniona. Haleluya. Mimi nilishangaa, huu mwamba, kwa nini Mungu achague mwamba? Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 4 linasema, na mwamba ule ulikuwa Kristo. Haleluya. Kumbe Mungu anamwambia simama juu ya Kristo, maana hakuna mwanadamu atakayeenda mbinguni hakupita juu ya Yesu Kristo. Sipunga mkono kama mnanielewa. Unajua, ngoja nikukumbushe kidogo napomaliza. Hata Yakobo akiwa msituni amelala, akaona ngazi kutoka hapo alipolala mpaka wapi, na malaika wanashuka na kufanya nini? Alipokuja akasema, na ngazi ile ilikuwa Kristo. Njia ya kwenda mbinguni hakuna atakayekwenda, panda ngazi, na ngazi ni Yesu. Wale tunaopuzia tunatafuta miungu yetu, hatutafanikiwa. Musa akasema, Baba, nimeona, imetosha Baba, nimeuona utukufu wako. Baba, utukuzwe, inatosha. Mungu akamwambia Musa, panda kwenye kilele cha mlima ukafe. Siku zako za kuishi zimefanya nini? Musa akapanda. Mzee mmoja alikwenda kutalii kule Israeli, wakaenda kwenye huo mlima ambao Musa alikufa kwenye vilele vyake. Akaniambia watalii wote wanafika pale na kushangaa, maana mlima umesimama hivi, lakini mahali Musa alipopita, Mungu alikata mawe kama msumeno akayatupa, Musa akapita. Mungu akisema panda, atatengeneza njia. Hakuna mtu unaweza kwenda bila Mungu kutayarisha njia yako. Musa akafika kwenye kilele. Mungu akamwambia Musa, geuka utazame nchi ile unayokwenda. Mungu akampa Musa macho kuliko macho, akaona umbali wa zaidi ya kilomita 2000.
Atakaa Isakari, hapo atakaa Ruben, hapo atakaa Yuda, hapo atakaa Lawi. Musa akashangaa, akamwambia geuka na nyuma. Musa akageuka kuangalia hivi, akaona tangu hapo mpaka Misri kitu kisicho cha kawaida. Akamwambia umepita njia hiyo, imetosha. Sasa geuka tena utazame mbele. Musa tena kutazama namna hii kule mbele, akashangaa kuona mji wa Yerusalemu mpya ulioko mbinguni. Akamwona Yesu Kristo anasulubiwa msalabani. Akaambiwa Musa, sio wewe utakayevusha hao watu, ni huyu atakuja, ataukomboa ulimwengu. Wewe imetosha kazi yako, lala. Musa akaishiwa nguvu, akalala. Mungu mwenyewe akamzika. Baada ya dakika chache Mungu anaangalia saa yake, akasema Musa, umetosha kukaa makaburini, amka. Akamwambia twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Twende wapi? Hata Yesu alipokuja, alipokuwa mlimani, mavazi yake yamegeuka, anatoa ushuhuda Yesu. Musa na Eliya wakasimama na Yesu. Eliya akiwakilisha wanadamu ambao hawataonja mauti Yesu anapokuja. Musa anawakilisha watu watakaokufa na baadaye watafufuka. Sinyosha mkono kama mnanielewa. Jina la Bwana litukuzwe. Musa akaona utukufu wa Bwana. Musa akaokoa, akalala. Na sasa kitabu cha Ufunuo kinasema, nami nikaona hekalu takatifu la Mungu na wazee 24 wamemzunguka yeye ambaye macho yake kama mwali wa moto. Mmoja ya wazee 24 amepewa heshima Musa. Namjua mimi kwa jina. Musa, mmoja wa wazee 24. Bwana Yesu asifiwe. Musa. Wengine leo wamegeuka, eti kusikia Musa yuko mbinguni, wanasema sasa kila mtu anayekufa anakuwa anaombea. Muombezi wetu katika Warumi sura ya 8 ukisoma fungu la 34, muombezi wetu ni mungapi? Yesu Kristo mwenye haki. Utaombewaje na marehemu? Marehemu wengine bado hawajafufuka. Ni Musa alipewa kanafasi hako ili kazi maalum afanye. Wengine wanasubiri makaburini. Utaombewa na maiti? Sisi tunaye mwombezi Yesu Kristo mwenye haki aliyekufa na kufufuka. Mchana wa leo jiunge na jambo hili. Mungu yuko tayari kutupa utukufu. Katika Yohana 17:22 anasema, na ule utukufu Baba ulionipa na wapa wao, ili wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na nini? Utukufu ni tabia ya Mungu. Katika Kutoka 34 fungu la 5 mpaka la 6, Mungu anatangaza tabia yake. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma, hahesabu makosa kuwa haki, wala haki kuifanya makosa. Anawarehema elfu elfu wampendao na kuzishika nini? Tabia ya Mungu ni ya haki. Ndio maana Mungu ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tabia hiyo iwe tabia yako. Ndio maana Yesu anaitoa tabia hiyo katika Wagalatia sura ya 5:22 mpaka 23. Anasema ukiipata hiyo tabia, matunda 9, unapata tabia ya mbinguni. Unafaa kuwa raia wa wapi? Unajua kule mbinguni hata Daudi na yule mzee aliyemuua kwa sababu ya mke wake watakutana. Asema, Daudi wewe ndio uliniuza bana, askari wako mwaminifu, sababu tu ya mke wangu. Akasema lakini neema ya Mungu imetuokoa. Haleluya. Upendo wa Mungu umetufanya nini? Hata watakutana Paulo na Stefano. Sema Paulo, bwana, ukadhamini kifo changu. Na wewe umeingia. Akasema ni neema ya Mungu. Mungu amenihurumia. Haleluya. Kwa kweli kwa matendo yale sikustahili, lakini kwa neema, Mungu anamwambia Musa, ni neema yangu itakusaidia. Wangapi wanaoomba neema ya Yesu iwape utukufu, tabia ya Mungu? Nakwambia tabia hii, matunda haya 9 tukiyapata, upendo, furaha, amani na mengine yako 9. Oh, mbona machafuko yatakwisha, amani itatukuzwa. Wangapi wanasema Mungu nipe utukufu wako, utukufu ulioahidi Simama tunapokwenda kuomba. Simama tunapokwenda kuomba. Mungu atakufanyia tendo ambalo hajawahi kulifanya kwa watu wengi. Atakupa matunda kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Shangilia. Jana watu karibu 30 walibatizwa. Tembea, John hapa, wale mliobatizwa jana. John, mkono wangu wa kulia huku. Simama upande huu. Wote waliobatizwa jana. Na wengine leo watabatizwa, mchungaji amesema. Hao wanaotaka kubatizwa leo, John mkono wangu huku wa kushoto. Waliobatizwa jana, John mkono wangu wa kulia. Wanaotaka kubatizwa, John mkono wangu wa kushoto. Huku. Tembea. Tembea kishujaa. Nani atawaumiza? Kristo mwenyewe amewafia, amewanunua kwa damu yake. Yuko tayari kupigana kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliobatizwa jana, wachungaji mko wapi? Mtawashika mkono, na mkono wako unapowashika ndio mkono wa kuwakaribisha kanisani. Hatuna program ya kukaribisha watu, ni nyinyi mtaifanya. Wachungaji mko wapi? Wale wanaotaka kubatizwa leo wako wapi? Nimesema mje hapa, mkono wangu wa kushoto. Sehemu ni kubwa, simama pale chini. Wale ambao hawakupata nafasi ya kubatizwa, wanataka kubatizwa, hawa waache kwanza mama. Nimesema shika hawa huku. Shika mkono wa watu waliobatizwa jana. Hawa niachie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kubatizwa? Nani anataka kumwamini Yesu Kristo? Njoo mkono wangu wa kushoto hapa. Yesu atakusaidia katika maisha yako. Atakutia nguvu. Wewe utakuwa wa thamani katikati ya ulimwengu wa wanadamu, maana Mungu amekusudia kutuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Hata wale mnaonisikia huko mbali kupitia vyombo hivi vya Star TV, simama mahali ulipo. Kwambie moyo kimoyo moyo, Bwana nakuchagua uwe mwokozi wa maisha yangu. Mungu atakutendea maajabu. Nenda karibu na kanisa la watu wa Sabato lilipo, watakuonyesha njia zinazopaswa kufanya. Nani mwingine anayechagua kumfuata Yesu Kristo katika maisha yake? Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante Baba kutuchagua kuwa watu wako. Maana ulipowachagua Waebrania, hata ulipokuwa kwa mateso ulisikia, uliona. Wewe ni Mungu usikiae, ni Mungu unayeona, ni Mungu unayeokoa. Baba, jina lako litukuzwe. Ule utukufu uliahidi kwa njia ya Yesu Kristo kutupatia ili tuwe na umoja, tabia ya mbinguni. Baba, utupatie ili tukae tukikutukuza wewe. Hawa waliobatizwa wape utukufu huo kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, na hawa walioliamini wape utukufu huo, wakutukuze wewe katika maisha yao. Naliombea kusanyiko hili ulibariki, uwape utukufu wako, ili Yesu utakapokuja, tutakapofufuka, wengine tutakaokutwa makaburini, tutasema huyu ndio Bwana tuliyemgoja. Libariki kusanyiko hili, bariki vyombo vyetu hivi vya habari ambavyo vinatufanya tuonekane kwa watu wengi. Bwana, vijana hawa uwabariki, uwatunze kwa utukufu wa jina lako. Asante katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.